Msongamano wa wanafunzi baada ya ufunguzi wa shule ilikuwa moja ya hofu ya wazazi katika maambukizi ya korona. Wizara ya Elimu kupitia Waziri Magoha, hata hivyo, walitoa pendekezo la kukabiliana na hali hiyo.
Including open spaces, weather permitting. By the way, most people don't know that learning under a tree is extremely healthy because the trees remove carbon dioxide and give more oxygen.
Kauli hiyo iliibua mjadala wa hasira hasa miongoni mwa wazazi waliolalamikia fikra hiyo. Kauli hiyo hata hivyo imeonekana kutekelezwa na baadhi ya shule. Daktari wa ubongo na uti wa mgongo katika hospitali ya BSRPK Wanyoike anasema ingawaje kusomea nje ya darasa au chini ya mti kuna manufaa katika kuzuia msambao wa korona, kuna uwezekano wa wanafunzi kujipata na madhara ya uti wa mgongo hasa kwa watakaokaa chini bila madawati.
The spine sometimes bends if you are in a wrong posture for a long time. So what we call a postural scoliosis or scoliotic deformity of the spine. Although this tends to correct itself.
Vilevile, Daktari Wanyoike anashauri kuwa joto au baridi inayotokana na kusomea nje pia ina madhara yake katika afya ya wanafunzi ikiwemo ugonjwa wa mapafu.
When it is very cold, of course, that is associated with low body temperatures. So the development of pneumonia, the development of swelling of the legs and the hands, right? Because of those extremes will occur.
Jua kali na joto pia ni visababishi vya maumivu ya kichwa na pia huenda ikawa sababu ya matatizo ya macho.
It is difficult to learn under the hot sun. The disadvantages of bright light on the eyes, that will may cause headaches, the vision, the children may develop allergies in the eyes, so what we call some exposure conjunctivitis.
Katika baadhi ya maeneo, usalama wa wanafunzi wanapokaa nyasini pia haujahakikishwa, hasa maeneo yaliyo na visa vingi vya kuumwa na nyoka. Hayo yakiwa ni baadhi tu ya madhara. Shule nyingi za umma zimeonekana kupitia wakati mgumu katika kuzingatia masharti ya COVID-19, jambo ambalo linaweza kuleta ongezeko zaidi la wanafunzi kusomea nje ya madarasa. Mombi wa Mbogo, K24, Parklands, Nairobi.